One, two, check it.
Yeah, mic check 1 2.
Aha.
Tunasikilizaga sana mziki, au sio?
Yeah.
Mi I'm sure sijui kama kuna haiwezi ikawa. Yaani kwamba eti Dollo amfahamu Nikki Mbishi.
Mwanangu huyo, mwanangu mbona wadamu sana. Kashanitembeleaga TMK kule.
Oh yeah.
Kuna siku tulikaa naye sana maeneo fulani ya Buriaga pale. Tulibadilishana sana mawazo na pia aliniachia deni moja akaniambia tafuta ngoma tufanye.
Oh yeah.
Sasa nadhani naona kutokana na mtiririko wa maisha na mchaka mchaka wa hapa na pale naona bado hatujaonana.
Oh yeah.
Lakini naamini kwa sababu naona kwa sababu tulikuwa tunapiga ngoma yetu mpya hii mimi na ndugu yangu Mulla.
Yeah.
Lakini naamini nafasi yake bado ipo na pia namuhitaji sana. Na nadhani kitatokea kitu kimoja tofauti sana.
Kikubwa sana.
Sana sana.
Mungu mkubwa pia.
Yeah.
Tunaombea pia iwe hivyo.
Yeah.
Ni nataka niwarudishe mtaani wazee, au sio? Wako raia ambao sasa hivi wanasikiliza show mtaani, wana maswali ambao wameuliza leo kwa ajili yenu.
Yeah.
Naona bwana, tunaanza na bwana Dollo, kuna swali lako hapo.
Yeah.
Dollo, tumsikilize huyo jamaa then tunakuwa tunamjibu, au sio?
Okay.
Lakini kwa heshima na taadhima pia, kwa sababu alianza kufika ni KR. Kwa inabidi aanze KR kwanza.
Yeah.
Foleni sio?
Foleni kwanza.
Hivi unajua maana ya KR?
Hiyo baadaye.
Kaka Rashidi.
Baadaye. Kaka Rashidi baadaye. Kaka Rashidi.
Yeah.
Oh yeah. Sikiliza sasa hivi kuna mwana ana comment kuhusiana na Kaka Rashidi, then mwenyewe anakuwa sasa hivi anajibu, tunamsikiliza huyu hapa.
Swali la kwanza kwa KR Mulla, ni kitu gani cha tofauti amekuja kukileta kwenye mziki wa sasa hivi tofauti na zamani, kwamba ataweza kwenda sawa na game la sasa kuanzia aina ya uimbaji wa mziki uliopo sasa hivi, maana mziki umechange before na mziki wa zamani, kuanzia staili, kila kitu yani mpaka mfumo wa uendeshaji mziki. Kitu cha pili ni kulikuwepo kuna kitu gani anakifanya kutokana na ukimya wake wa muda mrefu sana, maana mara ya mwisho KR ni kuwa nasikia yupo kwa TID anafanya music na TID baada ya kutoka Wanaume Halisi kwa Juma Nature, lakini alivyokuwa kwa TID hakuna kitu chochote au kazi yoyote ambayo nimesikia akirelease, na kama ameirelease labda huenda haikunifikia mimi nikiwa kama ni mtu ambaye anamfuatilia KR Mulla. Je, ni kitu gani ambacho anatuletea saizi na kitu gani amekifanya saizi cha tofauti, ama kama yupo kwa TID bado ni kuna kitu gani au project gani nyingine ambazo zinafuata ambazo zitakuwa zinaendana na mziki wa sasa?
Swali la kwanza naanza. Amesema kwamba sasa hivi music inavyokwenda, je, nakujaje au sio? Unajua mziki au mwanamziki unakwenda kutokana na mziki ulivyo na wakati uliopo, unajua? Kwa sababu hata sisi zamani tulivyoanza mziki au nilivyoanza mziki zamani, hata hip hop haikuwa hip hop hii ya sasa hivi. Zamani ilikuwa hip hop ambayo wazee walikuwa wanaona ni uhuni yani, unajua eh? Ukiweka utasikia toa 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 hiyo, au sio? Unajua, big check, big check, sisi nini, mzee akuelewe, au sio bwana? Lakini imekwenda imekwenda mziki tukaja kuweka sawa mziki kutokana na wakati uliokuwa nao wakati huo. Kwa hiyo nowadays, au sio bwana? Mziki nao umekuwa mziki nao tumeupeleka vile vile unavyotakiwa kuwa, kama watu wanavyohitaji kuwa, mziki unavyotakiwa kuwa, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba yeye asikilize, tuangalie ni kwamba je, kweli tumefika katika mziki wa sasa au bado, au sio bwana?
Yeah.
Yes. Na swali la pili alisema kwamba
Yeah. Kuwepo.
nilikuwa kimya.
Yeah.
Unajua kimya kina mambo mengi, au sio? Kuna sometimes unaangalia game inavyokwenda kwanza, kwa sababu huwezi tu kuanza tu na ngoja ngoja nitoe ngoma yangu bila kuangalia game inakwenda vipi. Unajua lazima usome alama za nyakati ndipo uweze kuangalia game. Na kwa kusema kwa Tidi nilikuwa nimefanya naye ngoma na fili kadhaa, lakini nilifanikiwa kutoa ngoma moja, lakini haikufika mbali sana kwa sababu nafikiri labda sijui kwa sababu gani, au sio? Haikufika mbali. Na Tidi kwamba sio kwamba eti kwamba mimi niko kwa Tidi moja kwa moja, no. Kwa Tidi nilienda kwa ajili ya kuchange styles ambazo zinazifanya. Unajua Tidi ni mwimbaji au vipi bwana? Na mimi je, kama ningetaka kuimba, je, ili niweze kuimba ni mtu gani ambaye atanisaidia mimi kufanya kuna vitu ambavyo sivijui? Unajua mimi nilikuwa ni mtu wa hip hop siku zote, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mtu wa hip hop siku zote siwezi nikavijua vitu vingine vya kuimba imba au vya kufanyaje vya fanyaje, nilikuwa ni lazima nimtafute mtu ambaye nani chizi mziki ambaye anaweza kunibadilisha kwa kipindi hiki. Ndio yule jamaa, au sio bwana?
Kwa hiyo mpaka leo Tidi mimi ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu na atabakia kuwa rafiki yangu tu na maisha yanaendelea.
Go thing yo. Tuko na mwana pia sasa hivi ana comment kutokea mtaani leo kwa Dolo. Huyu hapa namsikiliza Dolo then tunakuwa tunamjibu.
Mimi naitwa Abdalla Omari aka mtoto wa mtaani, nipo pande za Gongo la Mboto natokea huku.